Maranatha, Yesu anakuja. Maombi ni maisha na maisha ni madhabahu ya maombi. Karibu kuendelea, kuendelea, kuendelea na kuendelea kutafiti, kuchunguza na kung'amua muktadha pana ya maombi inayojifunua katika Biblia, sura kila sura, mwangwi wa sauti ya kuwa maombi ni maisha na maisha ni madhabahu ya maombi, unaotamani kukita katika mioyo yetu ili kuinua mioyo yetu kuwa madhabahu iwasilishayo katika maisha yetu kama jamvi la maombi. Huduma ya Maranatha Camp of Prayer Ministry na huduma ya Maombi TV. Tunafurahi kuendelea kudumu kuwa nawe katika safari hii ndefu mithili ya kujikongoja taratibu kama mwendo wa kidiri, ili kufahamu, kujua na kutambua katika dhana chana ya kumfahamu Mungu na Mungu peke yake. Katika siku ya leo tunapenda kukualika katika kitabu cha Mwanzo sura ya 10, yani episode ya 10, ili kutambua ya kuwa maombi ni maisha na maisha ni madhabahu ya maombi. Daima tukiwa tunaendelea kusisitiza na kuhamasisha kuwaambia kuwa licha ya kuwa Biblia kwa yenyewe sura kwa sura inaweza ikakosa agharabu neno la moja kwa moja lenye silabi zitamkazo neno maombi, lakini daima Mungu kwa sauti ya Roho wake Mtakatifu mwangwi funzo wa kuwa maombi ni maisha na maisha ni madhabahu ya maombi umepambwa katika Biblia yote, katika sura zote, muktadha zote na katika hali zote. Kitabu cha Mwanzo sura ya 10 aya yake ya kwanza, Biblia Takatifu inasema, hivi ndivyo vizazi vya Wanuhu, Shemu na Hamu na Yafethi, na kwao walizaliwa wana wa kiume baada ya gharika. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako na neema yako. Ni wewe utupendaye, ni wewe unayetujali na ni wewe unayetuthamini. Tunapoendelea kuchunguza na kuchimba dhana hii, tunaomba kiini cha uwezo wa Roho Mtakatifu pekee ikawe ndiyo nguzo ya uongozi wa mafunzo haya. Katika jina la Yesu Kristo, mwanzilishi, chimbuko na mhubiri bora wa agano la neema, katika jina la Yesu, amina. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 10, licha ya kuwa kwa kitabu hiki au sura hii kwa yenyewe haina neno maombi, lakini inapatikana fundisho kubwa mama linalobeba msingi mahalia wa fundisho la maombi. Mungu ambaye amedumu kuwa na waaminifu wake waliopata neema kama vile Nuhu inavyonukuliwa kitabu cha Mwanzo sura ya 6 kuwa alipata neema machoni pa Mungu. Katika sura hii ya kitabu cha Mwanzo sura ya 10, mwangu wa maombi ya wale walioamua kuishi maisha ya maombi hayaishii tu kwa wao wenyewe, bali Mungu kutunza kizazi chake. Kama ningaliweza kuruka kama kihunzi kwa sura zifuatazo na zinazofuata baada ya hapa, nisingalikuwa na budi ya kuruka kihunzi na miguu yangu kufyatuka na kusikia sauti ya kile akisemacho Zaburi ya kuwa alikuwa kijana na sasa ni mzee, hakuwahi kuona mwenye haki akiachwa. Haishii hapo, bali hata watoto wake wakiombaomba chakula barabarani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 10 fungu lake la kwanza haionyeshi tu umuhimu wa asili ya Nuhu ya yeye na kizazi chake, ila mwangwi wa sauti ya kurekodiwa kwa waaminifu na kizazi chake huinuka. Lugha ya kibinadamu ni dhaifu mno kueleza swala hili, lakini Roho yule yule aliyeweza kuongoza uandishi wa Biblia naye huyo huyo ananisaidia sasa kulieleza hili. Humaanisha hivi: endapo utaamua leo kuishi maisha ya maombi, hautengenezi madhabahu tu kwa ajili yako, bali unatengeneza madhabahu kwa kizazi chako. Jaribu kutafakari. Mungu alipomuita Ibrahim hakumwambia ya kuwa nitakufanya wewe kuwa baba wa mataifa hapa, bali nitakufanya kuwa wewe baba wa mataifa kwa ulimwengu. Kwa kauli hiyo, kwa usemi huo, kirai au kitungo hiko Kwa kusema nitakufanya kuwa baba wa mataifa, maana yake uzao wake wa Ibrahim pia umebarikiwa. Kwa kitendo cha Mungu kutoa ahadi kupitia mtumishi wake Yakobo kuwa yeye Mungu atashinda kwake kutoka katika baraka alizompatia baba yake Isaka. Kwa kitendo hiko Mungu hakumbariki tu Yakobo bali alibariki uzao wake. Kijana, binti, mama, baba, babu au bibi uliyepata nafasi kusikia vumo ya sauti hii ya Maranatha Camp of Prayer Ministry na huduma ya Maombi TV, uvumi huu unaita mwangwi wa wito kuwa endapo utaamua kuishi maisha ya maombi leo kwa kina, udhati na umaanani, ahadi ya Mungu isiyoonekana kwa wahubiri wengi katika mimbari leo ya kitabu cha Mwanzo sura ya 10 ya Mungu kurekodi uzao wa Nuhu itatimilika katika uzao wako. Madhabahu utakayokuwa ukiamka asubuhi kumwambia Mungu, ninaomba unitangulie katika siku yangu ya leo. Madhabahu hiyo haitaishia tu katika kazi yako, katika majukumu yako au katika biashara yako, bali itafumua, kugusa na kutembea katika ncha za uzao wako. Madhabahu utakayoamka usiku wa manane kulia kwa kwikwi katika goti na makovu kusema, Bwana, ninakabidhi nyumba yangu. Baraka hizo hazitagusa rekodi za unukuzi tu katika nyumba uliyopanga, unayoishi au uliopata nafasi ya kujisitiri, lakini daima baraka hiyo ya goti kovu na mwangu wa kwikwi kutoka katika kina cha moyo wako itarekodi mwaminifu wewe, mwaminifu uzao wako na mwaminifu baada ya mwana wa wanao. Amua leo kuomba kama mwangu wa kitabu cha Mwanzo sura ya 10, si kwa faida yako tu, bali kwa faida ya kizazi chako. Wako wengi ambao leo wanafanikiwa sio tu kwa sababu ya maombi wayaombayo, bali kwa madhabahu zilizojengwa na uzao wa baba zao. Kama sauti hii imepata fursa ya kusikiwa na mama mjamzito yoyote aisikiaye sauti hii ya Maranatha Camp of Prayer Ministry, ninatamani kukupa wito mtamu ya kuwa waweza kushika tumbo lako na kumwambia Mungu, ninakabidhi uzao wangu uwe unukuzi wa madhabahu yako. Kama yuko mtu mahali hapa, hata kama hana ujauzito bado, lakini yuko katika ndoa halali anayotamani siku moja apate uzao, waweza kushika tumbo lako pia na kumwambia Mungu, ninakuomba kwa vina vya moyo wangu, tumbo hili likatoe wana watakaosimama katika madhabahu. Mungu wa mbinguni atoi ahadi ya kukulinda wewe baada ya kuamua kuishi maisha ya maombi tu, bali anatoa ahadi ya kunukuu uzao wako katika rekodi za unabii wa madhabahu kwa kina na upendo wake. Sisi huduma ya Maranatha Camp of Prayer Ministry na huduma ya Maombi TV tunasema maombi ni maisha na maisha ni madhabahu ya maombi. Barikiwa unapoendelea kuchunguza, kubaini na kutambua ukweli huu katika sura, aya, vifungu na muktadha mpana wa Biblia. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi tuwasamehavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.